Kuna tatizo ya watu hapa ambao tunaweka tusaidie kwenye ulinzi na usalama. Tukio la kumkamata huyu bwana limeleta shida sana. Kuna watu walikuwa wanaomba na mtendaji watusaidie kumkamata, lakini walikuwa wanakataa, wanagoma. Hakuna mjamzito atakufa serikali isijue kwa nini amekufa. Hakuna. Yaani hilo wanaume mjue kabisa. Yaani hakuna mjamzito atakayekufa serikali isijue. Lazima serikali ijue. Kwa hiyo kama kuna kiumbe wa kumuogopa ni mjamzito katika nchi. Na ndio maana ilikuja timu ya wataalamu hapa kabla yangu. Timu hapa ilikuja. Timu ikafuatilia, ikatupa taarifa, hapana, yule mama kapigwa. Tumekuja leo kufukua mwili pale. Na madaktari wamefanya uchunguzi, wamekuta kizazi kimepasuka na bado kuna alama za kipigo. Mwili umevia damu kwa ajili ya vipigo, na inavyoonekana hajapigwa mara moja, imekuwa ni tabia ya kupigwa huyu mama. Na wanajamii hapa mnajua kwamba mtuhumiwa alikuwa anampiga mke wake mara kwa mara. Wote mlikuwa mnajua hapa. Mlikuwa mjui nini? Mlikuwa mjui, nauliza? Si mlikuwa mnajua? Mmechukua hatua gani? Tabia hizi unakaa mwenzako anapigwa, jirani anasema hey, mambo ya familia nisiingilie, hayanihusu. Matokeo yake mnazika watu. Hakuna nafasi ya kuona nyumba ya jirani kuna mtu anapigwa analia, wewe unasema hainihusu, mambo ya ndoa yaingiliwi. Huo ni mfumo wa kuruhusu unyanyasaji katika ndoa.
Naitwa Dr. Englebert Abel Kapembwa kutoka hospitali ya wilaya ya Nkasi. Kulingana na uchunguzi wa hii maiti ya mwanamke, ilionekana ana vipigo sehemu mbalimbali, amevijia damu kwa nje, na baada ya kufungua tumbo lake tukakuta kwamba uterus au kizazi kimechanika kwa chini, kwa hiyo kikapelekea kuvija damu kwa wingi ndani na kusababisha kifo cha huyu mama aliyekuwa mjamzito. Hiyo ndio sababu ya hicho kifo cha huyu mama hadi kupoteza maisha yake.